Kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni kuanzia tarehe 9 mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023 tutakuwa na mashindano makubwa ndani ya nchi yetu ambayo yanafanyika katika mkoa wa Tanga. Na kwa nafasi hii pia nitumie fursa kuwashukuru sana Rais wa TFF kaka yangu Wallace Karia na timu yake kwa kuona umuhimu wa kutuletea mashindano ya Ngao ya Jamii katika mkoa wetu wa Tanga. Mashindano haya ni makubwa na sisi mkoa wa Tanga tumeyapokea kwa moyo mkunjufu kwa sababu kwanza yana faida kubwa katika mkoa wetu, faida za kiuchumi, lakini pia yanatangaza fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na sisi Wanatanga hatuna jambo dogo. Tumejipanga kuhakikisha tunawapokea wageni wote, wapenzi wa soka wa vilabu hivi vinne na wapenzi wengine wa vilabu vingine. Tumejipanga kuwapokea wote wanapokuja katika mashindano haya makubwa ya Ngao ya Jamii yatakayofanyika katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Na tumejipanga kwa namna gani? Kwanza tumejipanga kuwapokea wanapoingia mpaka wanapotoka wanakuwa salama. Kwa hiyo katika swala la ulinzi na usalama wa wageni wote watakaoingia katika mkoa wa Tanga tumejipanga vizuri kupitia vyombo vyetu vya usalama. Hatutaki kusikia hata mtu amefinywa. Kwa hiyo kwenye ulinzi tuko vizuri, na niwahakikishie Wanatanga na wapenzi wote wa soka ndani ya nchi yetu kwamba wanapokuja Tanga wako salama, wasiwe na mashaka juu ya usalama wao. Lakini pia tumejipanga kuwapatia huduma mbalimbali kwenye hotels. Tuna mahoteli ya kutosha, tuna sehemu mbalimbali za kupokea wageni zaidi ya 10,000 kwa siku. Kwa hiyo kwenye swala la malazi hatuna shaka, tumejipanga vizuri. Lakini pia kama tunavyofahamu Tanga ni mkoa wa ukarimu, mkoa wa mahaba. Tumejipanga pia kuwakarimu katika swala la vyakula. Tunajua Tanga ni wapishi wazuri, tuna vyakula vizuri. Kwa hiyo hakuna Mtanzania yoyote atakayekuja Tanga kushuhudia mashindano haya akakosa huduma ya chakula. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenye hilo, na kama tunavyojua tuna vyakula vizuri kweli kweli. Ukitaka kupata chapati za kurasa utazipata mkoa wa Tanga. Kababu, vibibi kama mnavijua. Naamini kuna wengine toka wazaliwe hawajawahi kupata vitu vya namna hiyo. Wakija Tanga watavikuta. Lakini pia kwenye huduma za usafiri tumejipanga kuhakikisha kwamba katika kipindi chote ambacho Watanzania ambao wataingia katika mkoa wa Tanga kuja kushuhudia mashindano haya hawapati bughudha ya usafiri kwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye hilo nalo tumejipanga, tuna usafiri wa aina mbalimbali, kwa hiyo tunawaondolea shaka kwenye hilo. Lakini pia tunaamini mashindano haya yanakuja na fursa. Kama nilivyosema, mpira siku hizi, mchezo wa mpira wa miguu ni fursa kiuchumi. Tunaona umetoa ajira kwa vijana, lakini yanapofanyika mashindano katika mkoa yanachagiza pia uchumi wa mkoa, kwa sababu watu wanapokuja watakula, watakunywa, watalala. Kwa namna moja ama nyingine inaongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini kubwa zaidi inachangia uchumi wetu wa mkoa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu ambayo tunaitumia vizuri kutangaza pia fursa za kiuchumi na za kiuwekezaji zinazopatikana katika mkoa wetu wa Tanga. Kama tunavyofahamu, Tanga ni mkoa wa kimkakati na sisi tuna slogan yetu inasema Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunatumia mashindano haya pia kujitangaza kwa watu wa ndani ya nchi lakini na pia nje ya nchi kwamba Tanga bado tuna fursa za uwekezaji kwenye masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kilimo, uvuvi. Kama tunavyofahamu siku hizi serikali inaweka mkazo kwenye kutumia mazao yanayotokana na bahari kwa maana ya uchumi wa buluu. Lakini pia Tanga tuna dhahabu yetu, dhahabu nyeupe, kwa maana ya zao la mkonge. Tuna fursa hiyo, watu wanakaribishwa kuja kuwekeza. Lakini pia tuna vivutio mbalimbali vya utalii. Tuna mapango ya Amboni, tuna misitu ya asili, tuna mbuga za Saadani na Mkomazi. Na watu wanajua Mkomazi inapatikana Same mkoani Kilimanjaro, lakini asilimia 60 ya mbuga hii au hifadhi hii inapatikana mkoa wa Tanga, kwa maana imepita wilaya ya Korogwe, wilaya ya Lushoto na wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo kunako kuna fursa za kiuwekezaji kwenye sekta ya utalii. Lakini tuna milima ya Amani, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini Hivi karibuni bandari yetu imeanza kuchagiza uchumi wa Tanga. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaenda na fursa ya baada ya serikali kuboresha bandari ya Tanga. Kwa hiyo tuna fursa nyingi kwenye kuzitumia. Kuna masuala ya sehemu ya kuhifadhia bidhaa zitakazokuwa zinashushwa, lakini masuala ya usafiri na usafirishaji. Kwa hizo zote ni fursa ambazo zinapatikana. Kwa hiyo mashindano haya sisi tumejipanga sio tu kuyatumia kama kupata furaha, lakini pia tuyatumie ili watakapotoka wapenzi wa soka katika mkoa wa Tanga basi tuwe tumenufaika na haya mashindano. Kwa hiyo nitumie tena fursa hii kuwakaribisha sana Watanzania wote ambao wamejipanga kuja kuangalia mashindano haya yanayofanyika jijini Tanga katika uwanja wa Mkwakwani kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Na sisi Tanga mkoa wa ukarimu, mkoa wa mahaba, kwa hiyo tumejipanga kuwakarimu wageni wetu. Asante sana.